Ambayo inasuasua katika ujenzi wake. Mpaka muda huu kwa kumbukumbu zangu zimesha kuja si chini ya milioni 30 na milioni 12 zimetoka serikalini kupitia mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo sio mfuko wa mbunge, ni pesa za serikali ambazo zinakuja kwenye utaratibu wa majimbo. Na katika mgawanyo, shule sekondari yetu hii ya Itagano imepewa si chini ya milioni 12 nadhani nukta tano. Lakini vile vile kuna pesa si chini ya milioni 27 kama sikosei ziliwahi kuja hapa, ndio au sio? Na kama zilikuja si chini ya milioni 27,000, si chini kama milioni 27, maana yake ni kwamba wananchi wa Itagano, serikali inachokifanya inakuja kuanza kutoa support juu wakati wa uwezekaji na umaliziaji. Lakini ikianzia kutoka kwenye msingi, shule ya Itagano haitakuja kukamilika hata kidogo. Kwa hiyo kama milioni 12 ni za serikali, milioni 27 ni za serikali, inabidi tujiulize wananchi tumechangia kiasi gani. Nimeona maombi yanasema shule angalau iwe ni ya bweni. Sasa kama mnashindwa kuchangia michango ya kawaida midogo midogo, mtoto akiwa bweni mtafeli kabisa kabisa. Kwa sababu kule bweni kutahitaji chakula, kule bweni kutahitaji mambo mengine ya kumlipa mlinzi, kutahitaji kumlipa anayewalea watoto, kutahitaji kumlipa mpishi. Sasa kama michango ya kawaida itashindikana, tukiwapeleka watoto wetu bweni itashindikana zaidi, na watabadilika kuwa vibaka, na watabadilika kuwa wasaganaji, na itabadilika kuwa watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja kwa sababu hawana anayewalea. Itagano wewe. Kwa hiyo ombi langu kwa wana Itagano, ili shule ya Itagano hii iweze kukamilika, lazima pia kila mmoja atambue thamani ya kumsaidia na kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Dr. John Pombe Magufuli. Hizi pesa zilizokuja kupitia mfuko wa jimbo na hizi pesa zingine ni za kwake mwenyewe, ni pesa serikali ambayo yeye ndio rais wetu. Kwa hiyo inabidi tuendelee kuchangishana ili angalau maendeleo ya Itagano yaweze kukamilika. Lakini kuna mahali nimepita, mahali pengi, kuna kata kadhaa kadhaa, watendaji wa kata na watendaji wa mitaa wanalalamikiwa kuwa ni wezi wa fedha za umma. Mnachanga michango, wao wanafanya madili ya kula fedha. Nimekwisha waambia fedha ya mwananchi ni kama maji ya betri, hayapigiwi mswaki wala kujioshea chooni sehemu za siri. Ukienda kule chooni unayakuta maji ya kawaida. Kama unafikiri pesa rahisi inaliwa, peleka yale maji kwa ajili ya shughuli unayojua wewe kule uwani. Nimeendelea kuwasisitiza kwamba sisi ni viongozi tulioaminiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano, na sisi wote tunamtii yeye kuanzia ngazi ya kijiji mpaka aliyoko juu. Sasa nani hiki kula pesa mwananchi, huyu mtu ni hatari kuliko hata mchawi anayejibadilisha kuwa nyoka leo. Sasa sijui na sielewi kama hilo tatizo lipo hapa Itagano. Lakini hapa Itagano alishakuwepo mtendaji mmoja, nakumbuka akahamishiwa kikata fulani hapa katikati, na hapa alimanga fedha za Wanaitagano, nakumbuka, na nilalamikiwa. Kwa hiyo wale watumishi wetu wote ambao wanahangaika kula fedha ya umma, tumesema kwamba tutadili nao na kushughulika nao, na hata kama yupo hapa leo mtaje tu. Na ndio maana tumesema hata michango anayokwenda kwenye sekondari na kwenye shule za msingi, mmetaja hapa mitaa miwili lakini yenye shule moja na wanafunzi wako kama 400 na sio wengi sana. Sasa kama wako 400 na wanafunzi, maana yake ni kwamba kwa sasa shule moja inatosha.